Katika kongamano la matabibu lililoanza leo huko Mombasa, matabibu hao wananuia kupata suluhu kutoka Wizara ya Afya kuhusu changamoto mno zinazozuia afya bora kutolewa kwa Wakenya.
Unapokuwa umeenda katika hospitali unapata kwamba wahudumu wa afya hawatoshi. Kwa mfano, unapokuwa umekuja kwa ajili ya kujifungua, yule nesi ambaye yuko pale anatakiwa kuangalia wagonjwa watano, mtu ameachiwa kuangalia watu 30, itakuwa ngumu.
Akizungumzia kuhusu afya ya akili kupewa kipaumbele, mwenyekiti wa chama cha matabibu Peterson Wachira amesema katika kipindi cha miezi miwili iliyopita matabibu wanne wamejitoa uhai nchini.
In the last 10 years, we have had more than 100 strikes. We have had so many issues that have persisted and we don't have solutions. Like you cannot be transferred from a county to another. We don't have a framework. We even don't have a framework on how we are able to employ annually.
Kando na hayo, matabibu wametaka jopo kazi kubuniwa ili mazungumzo kati yao na uongozi wa kaunti pamoja na Wizara ya Afya yawe mufti, kinyume na hali ilivyo sasa.
Most of the counties have not been meeting the 15% of the budgetary allocation into health out of their resources as per the Abuja Declaration. And I think this is one of the things every one of us should emphasize on.
Kongamano hilo linapaswa kutamatika siku ya Ijumaa. Ben Kerera, K24, Nairobi.